Simulizi Arena. Ili kuwa wa kwanza kupata simulizi zetu, bonyeza neno subscribe kisha gusa alama ya kengele. Pia usisahau kulike, share na comment. Simulizi Arena.
Katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Jessica na kundi lake walikuwa tayari kwenda kuwaokoa wakina Helen. Lazela alikuwa amekabidhiwa drone kwa ajili ya kuangalia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea. Lakini kabla hawajafanya mambo yao, Lazela alimwambia Jessica kwamba haoni chochote katika drone ile na alidhani kwamba imepata hitilafu. Sasa tuendelee ili tuweze kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Usisahau kwamba mtunzi wa simulizi hii anaitwa Sultani Uwezo na mimi msimulizi wako naitwa Victor Dismas Manda. Unaweza ukampata Sultani Uwezo kwa kutumia nambari 0764 85 77 76. Pia unaweza ukanipata mimi kwa kupitia nambari 0716 61 62 79. Simulizi hii ya Safari ya Yatima inaletwa kwenu kwa udhamini wa Simulizi Arena channel ya YouTube. Hii ni sehemu ya 10 ya simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Safari ya Yatima. Ungana nami ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea pale msituni. Haionekani kabisa. Hebu jaribu tena ili tujue nini kimetokea, Jessica alimjibu Lazela. Alijaribu na kujaribu, lakini wapi, ilikuwa ni giza tu. Hapo Lazela akajua maadui si watu wa mchezo, sababu wameshapoteza droni juu kwa juu. Hii ilimpa hofu sana kuwa ndani ya msitu huu hawatoki salama, kwani maadui walikuwa tayari wameshawatageti. Vipi, umenasa tayari? Jessica aliuliza. Wapi ndugu yangu, nahisi tumewekewa mtu kati na adui zetu na sijui kama tutatoka salama eti. Wala usihofu, cha kufanya teremka kwenye gari kisha tufuate huko bondeni, sisi tumejificha. Haya ngoja nishuke, Lazela alijibu. Wakati akikata simu alipata wazo la kupita upande mwingine ili kama litatokea suala la kutokea wasiingie wote mtegoni. Safari iliendelea ndani ya msitu huu wa mateso, na muda huu hakukuwa na mawasiliano tena kutokana na eneo lenyewe lilivyokuwa. Mabonde na makorongo, huku msitu ukiwa mnene sana, hivyo hawakuweza kuwasiliana kirahisi, hivyo mambo yalikuwa ni kimya kimya. Wakiwa wanasonga mbele, kundi la Jessica waliweza kubaini kitu hatua kadhaa pembeni yao upande wa kushoto. Hebu subirini kwanza hapa. Jessica aliwataka wamsubiri pale ili afuatilie kile kitu ambacho kina mawasiliano na masikio yake. Alipita kwenye vichaka kadhaa huku akiwa na tahadhari kubwa sana, na mashine yake ndogo ya bastola alikuwa nayo mkononi ambayo ilikuwa na kiwambo cha kuzuia sauti. Hii ni kwa mara ya mwisho, msipotuonyesha ushirikiano mmekwisha, na hao kenge wenu muda si mrefu watakuwa ndani ya mikono yetu. Richard aliendelea kutamba mbele ya kina Helen na Pamela ambao muda huu walikuwa wamechoka kwa kichapo na pia viungo vyao havikuwa na ushirikiano kutokana na kufungwa kamba. Kitendo hiki kilionwa na Jessica, machozi yalikuwa yanamtoka kwani hakufikiria kama rafiki zake wanaweza kuwa kwenye mateso kama haya ambayo alikuwa anashuhudia mbele ya macho yake. Tumalizeni tu, hakuna cha kuwasaidia. Kwa taabu sana Helen aliongea huku akionekana kukata tamaa kabisa. Helen alipigwa risasi ya mguu na Richard, kitu ambacho kilimshangaza Jessica si risasi aliyopigwa Helen bali ni ile hali ya Pamela ambayo muda wote alikuwa ameinama kichwa chini akiwa ajigeuzi kama ilivyokuwa kwa Helen. Ina maana washenzi wameshamuua Pamela? Aliuliza Jessica. Wakati akiwa ajui afanye nini na bastola yake mkononi, mara akashangaa kuona wale vijana wawili waliokuwa wakiwaadhibu akina Helen kwa mijeledi wakianguka chini kama vile mizoga. Kitu ambacho kilimfanya Richard kuangalia wale wenzake pale chini kisha kuangalia huku na kule, labda ataweza kumuona muuaji ambaye alikuwa anatumia bastola yenye kiwambo cha kuzuia sauti.
Alipohakikisha kwamba haoni chochote, aligeuka kutaka kukimbia, lakini alichelewa kwani tayari damu zilikuwa zinamtoka mguuni na kupelekea kudondoka chini. Hii ilikuwa bado inamshangaza sana Jessica kuwa ni nani anayefanya unyama huu. Hii ilimfanya kuhisi labda kuna mkombozi ametokea kuwasaidia. Atakuwa ni nani amewaangamiza hawa washenzi? Rose aliuliza akiwa nyuma ya Jessica. Sauti ya Rose kidogo imtupe chini Jessica kwa uoga, kwani muda wote akiwa anashuhudia unyama unaofanywa na wale washenzi ambao walikuwa wakishushwa mmoja mmoja baada mwingine. Akili yake ilikuwa kule, hata walivyofika wenzake hakuwaona. Wakiwa bado wanaendelea kushangaa, mara nyasi zilicheza nyuma ya Richard na kuibuka mtu ambaye hakuwa mwingine bali ni Lazela. Ah, amefikaje huku? Si tulimwacha kwenye gari? Rose aliuliza swali ambalo kila mmoja wao alikuwa anajiuliza hilo hilo, hivyo ilikuwa ngumu sana kupata jibu. Hata siamini macho yangu na ninachokiona mbele yetu. Jessica na alitokwa na maneno. Muda huo Lazela alikuwa kapiga goti moja akimfunga kamba Richard aliyekuwa akisikiliza maumivu makali sana katika mguu wake. Wenzake wakiwa wameachana na roho zao kitambo sana na kuiacha miili ikiwa tu imelala pale kwenye nyasi. Lazela, umefikaje huku? Kabla ya kujibu swali la Liz, aliwageukia na kuwaonyeshea bastola. Alipoona kwamba ni wenzake, aliwaonyeshea ishara ya kuchinja shingo. Alisimama na kuwafuata wakina Pamela na Helen waliokuwa wamekata moto. Tafuteni maji tuwatoe wengi hawa, Lazela aliwaagiza wenzake. Chukua haya hapo, japo ni machache lakini atatusaidia. Rose alitoa maji aliyokuwa nayo kwenye kibuyu chake kiunoni. Jessica alikichukua na kuanza kuwamwagia maji wakina Pamela usoni kwa kutumia kiganja chake. Arudia kitendo kile kama mara tatu hivi, ndipo alipotingisha vichwa vyao. Mnapoteza muda wenu ninyi hapa, tuweni tu, hakuna cha kuwasaidia. Pamela aliongea huku akiwa anajitingisha. Pamela, ni sisi tumekuja kuwasaidia, Lazela aliwajibu akiwafungua kamba walizokuwa wamefungwa miguuni na mikononi. Baada ya kufunguliwa tu, Helen alimtandika kibao Jessica. Washenzi nyie, ndio mnakuja saa hizi? Si mngetuacha tu tufe, maana sisi hatuna maana, Helen alilalamika. Helen, usitufikirie vibaya, tumehangaika sana kuwatafuta bila mafanikio, mpaka kwa msaada wa device ambayo aliseti Pamela kwenye jaketi lake. Jessica aliamua kuliweka sawa swala hilo. Mshenzi wewe, utaonja umauti kwa mkono wangu, Pamela aliongea huku akilia huku akimpiga mangumi Richard. Mchukueni huyu mbwa mpaka kwenye gari, twende naye kambini, ataongea tu, Jessica aliagiza. Mnapoteza muda wenu bure tu, sina cha kuongea wala cha kuwasaidia, Richard aliwakatisha tamaa. Ataongea tu, ngoja muda ufike, Helen aliongea huku akimtemea mate usoni, hii ikiwa ni hasira tu za waziwazi juu ya Richard. Wakina Mashaka watakuwa wapi au wamepotea nini? Rose aliuliza. Watarudi tu na inawezekana wako garini, Lazela alijibu. Na wewe ulijuaje kama sisi tuko huko? Aliuliza Lizi. Nilipona drone haisomi na haionyeshi chochote kwenye mashine wala network, nikajua washenzi hawa watakuwa wamenasa juu kwa juu. Ndipo nilipofuata kwa kutumia njia nyingine, Lazela aliwajibu. Wewe ni hatari mtu wetu, Rose alimsifia Lazela. Sawa, mbebeni huyu, mimi ngoja nitangulie kwenye gari kupitia njia niliyokujia, maana hawa wanahisi watakuwa wengi, wanaweza katuteka huko njiani, Lazela aliwaaga wenzake. Sawa, japo ni jitu lenyewe lizito sana na limwili lake ni likubwa hivi. Lizi alionekana kuwa na wasiwasi na limwili la Richard. Ninyi ni wakina nani? Mzee Ngingo aliuliza. Sisi ni wawindaji na tunaishi humu msituni, Chris alijibu. Kijana, acha kudanganya, ongea ukweli wako ili uiponye roho yako, sababu mnavyoonekana tu machoni kwamba mnadanganya. Na Kayoko alimtaka Chris kuongea ukweli wake. Chris na Mashaka wakiwa porini walijikuta katikati ya watu wawili wenye hasira kali, na rangi zao za watu wao zikiwa tofauti, mmoja akiwa mweupe na mwingine akiwa mzee na ni mweusi kama wao. Hii ilikuwa dakika chache tu baada ya kuachana na wenzao, na inawezekana kukamatwa kwao ndio ilikuwa pona pona ya kundi lao lote, kwani wakina Nakayoko walikuwa wanaelekea kule msituni kutoa msaada kwa wenzao.
Wakiwa wanaendelea kuwahoji wakina Mashaka, mara simu na Kayoko iliingia ujumbe mfupi uliosomeka. Kwa hiyo mmeamua kuingia kwenye vita na mimi sio? James alituma ujumbe wa swali. Baada ya kusoma ujumbe huu alimjibu haraka. Kifo ndo kitaamua mwisho wako. Tofauti na hapo, jiandae mkubwa. Aliposoma na kuridhika, aliituma kwa Mr. James Maxwell ambaye alionekana tayari kuna mazingira alikuwa ameyaona hayako sawa pale nyumbani kwake. Haina shida, mbo wangu mwenyewe, homa ya nini? Alirudisha ujumbe mwingine tena kwa Nakayoko ambaye baada ya kusoma naye ilibidi ajibu kwa ufupi na kuzima simu yake. Hakuishia kuzima simu tu, kwani alitoa pamoja na line ambayo alikuwa anahofia Mr. James Maxwell anaweza kuwafuatilia kwa kutumia kifaa tu cha GPS. Poa, maamuzi unayo mwenyewe, alijibu Nakayoko. Akiwa busy na meseji za Mr. James Maxwell, huku mzee Ngingo akiendelea kuwahoji kilichotokea hapo ilikuwa tu ni simulizi. Wakati mzee Ngingo akiendelea kuwahoji wakina Mashaka, huku akiwa kajisahau hata kuwafunga pingu, Mashaka alizua mchanga na kumwagia machoni mzee Ngingo, kisha wakatoka mbio na kutokomea porini. Nakayoko akiwa akashikilia simu yake asijue afanye lipi, kuwafukuzia mateka au amokoe mzee wake. Akaweka simu mfukoni na kupiga magoti na kuanza kumsaidia mzee Ngingo ambaye muda wote alikuwa anapiga makelele utadhani alikuwa mtoto mdogo, huku mkono mmoja akiwa anafikicha macho yake. Haki ya Mungu, nikiwakamata wanaharamu hawa watanitambua mimi ni nani. Hebu tulia basi, makelele yako utadhani ndio atawakamata. Nitulie? Unafikiri muziki unaocheza hapa ni wa mchezo eh? Alafu wewe dogo, kila kitu kwako ni cha kawaida tu. Tatizo lako mzee, unadeka sana bwana. Aya, kodoa macho yako basi nipulize mchanga utoke. Hivi mpaka wanakimbia ulikuwa wapi Nakayoko? Ulishindwa hata kuwachapa risasi? Da, kweli nilichanganyikiwa mzee wangu, hata bastola sikujua kama nilikuwa nayo mfukoni. Una mashetani wewe, mkolea feki. Nani mkolea feki we mzee? Sio wewe hapo. Toka lini mkolea akawa kibaka na kuacha kuvumba mabomu yenye kuleta rekodi duniani? Sasa baki hapo hapo na michanga yako machoni. Wewe si mchawi, jitibu kisha wakamate kichawi watu wako. Nenda kwa ninakutegemea wewe ebo. Nakayoko akainuka na kumwacha mzee Ngingo akipambana kusafisha macho yake kwa maji aliyokuwa nayo. Hivi wewe Morgan, akili yako imetulia kweli? James alikuwa anamuuliza mwanae kwenye simu. Wewe mzee, achana mimi, nimekwambia, na ukiendelea kunifuatilia nitakuua, alisema Morgan. Kweli mtoto umeota mapembe. Yaani leo unadiriki kwa kinywa chako kusema kwamba utaniua? Basi usipate taabu mwanangu. Naomba uniue hata leo ili niepukane na majaribu ambayo napitia. Aya, endelea kucheza na akili yangu. Unamjua ni Morgan yule wa kipindi kile, sasa hivi ni Morgan tofauti kabisa. Huyu ni Morgan mwenye roho mbaya mbaya mbaya, alisema Morgan kumtisha baba yake. Chizi kweli wewe, una kipi cha kunifanya baba yako nisikufahamu wewe? Pumbavu, ngedere mkubwa. Aliongea hayo Mr. James Maxwell na kukata simu yake. Akainuka na kusogelea dirisha lake lililokuwa linatazama geti la kutokea nje. Macho yake yaliganda kwenye mti mkubwa uliopo mita chache kutokea pale kwenye geti lake la kutokea nje. Si uzuri wa mti huo ambao ulimfanya autolee macho kiasi kile, rahasha, bali ni gari ndogo ilikuwa pale chini ya ule mti. Aliangalia kwa sekunde kadhaa, kisha akaingia chumbani kwake na kutoka na darubini ambayo ingemwezesha kuona mbali kabisa. Akaelekeza darubini yake kule nje ili kuangalia ni nani aliyekuwa ndani ya gari lile. Aliangalia vizuri na kugundua kulikuwa kuna mtu akiwa ameegemea usukani. Hali hili ilimchanganya sana Mr. James Maxwell. Mbona kama sielewi hivi? Ni wakina nani ambao wamenifuata na kuonyesha ubabe wao mpaka mlangoni kwangu? Alichukua bastola yake na kuanza kuelekea nje kwa tahadhari kubwa. Alipofika nje, alitokea mlango wa dharura na kuanza kulifuatilia lile gari kwa makini mkubwa, huku akihakikisha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anamfuatilia. Alifanikiwa kulisogelea lile gari, akaangalia kushoto na kulia, na alivyoona ni salama, alichungulia ndani ya gari lile kupitia kioo. Bullshit! Nini hiki? Mbona sielewi? Aliongea hayo baada ya kuona muujiza ulimfanya afungue mlango ahakikishe kile alichokuwa anakiona.
Lakini kama alivyoona kupitia vioo ndivyo ilivyokuwa, hakuna kitu chochote kilichobadilika, kwani gari lilikuwa tupu, haina mtu yoyote ndani kama alivyokuwa anaona katika darubini yake hapo awali. Nachezewa hii picha na kina nani hapa, na kama sio akina Nakayoko na mzee Ngingo? Haiwezekani. Nisipokuwa makini hapa nitakufa kizembe. Haraka haraka alirudi ndani kupitia mlango ule ule wa dharura na kuingia ndani. Ile nafika tu hakuamini macho yake alichokuwa anakiona pale sebuleni. Wewe si Richard, au macho yangu yananidanganya? Aliuliza baada ya kumkuta Richard akiwa kaketi kitini na damu za kutosha zikiwa zinambubujika katika mwili wake, tena akiwa dhaifu kabisa. Wala hujakosea Mr. James Maxwell. Mimi ndiye Richard Jackson, kijana wako niliyekutumikia kwa muda mrefu sana, lakini maswali yangu yalikufanya utoe uaminifu wako kwangu. Kwanza niambie, umeingiaje mundani wakati muda wote mimi nilikuwa hapa hapa peke yangu? James, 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 umepata maadui wapya ambao hawana uhusiano wowote na Nakayoko wala mzee Ngingo, bali ni mwanao ndio chanzo. Hao ndio walionileta mimi hapa kama barua, na wamesema muda ukifika watakuja, ila pona pona yako ni kuhakikisha kwamba unampata mwanao Morgan. Alishindwa kumalizia sentensi yake, akawa amepoteza maisha mbele ya Mr. James. No, Richard, wake up. James alipiga kelele ya hatari, lakini ilikuwa ni kazi bure sababu Richard hakuwa naye tena. Maadui hapa ni akina nani hawa? Na wamemtoa wapi Richard? Na kwa nini wanipe kazi ya kumsaka Morgan? Hao ndio michezo ya Morgan imeanza. Wakati akiwaza hayo, mara akasikia gari ikinguruma nje. Alipochungulia nje hakuamini alichokuwa anakiona. Ile gari iliondoka kwa kasi ya ajabu. Oh my God, mbona sielewi kile kinachoendelea mimi James? Hawa kina nani ambao hawajajionyesha hata sura zao? Hapa si salama, natakiwa kuondoka mara moja. Akiwa anawazia ile gari ni akina nani na azma yake ya kutaka mpaka kutoroka, mara alishangaa simu yake ikiingia ujumbe mfupi. Usijidanganye James kutaka kuondoka, maana kokote tutakapoenda tupo na wewe, na pia usihangaike kumfuata Madam Caroline, tumeshamteka. Hivi wajuzi wapuuzi wenzako kuwa Joshua yupo mikononi mwetu. Aliposoma ile message ndio ilimchanganya kabisa na kujikuta akipiga risasi ovyo ovyo mle ndani, huku akikagua kile chumba kuona kama wamejificha mle ndani, lakini hakuambulia kitu. Alichoka kabisa. Alichukua simu yake na kumpigia Madam Caroline. Alo Caroline. Yes James, naomba uniambie. Salama huko kwako? Salama kabisa James, mbona unauliza hivyo? Hakuna kitu, basi tu nilitaka kujua. Alikata simu na kuwasha sigara yake na kupiga mapafu ya kutosha, kisha alizima. Hivi naota au ni kweli ninachokiona au ninachoambiwa? Mbona madamu yuko salama? Huu ni mchezo. Aliingia chumbani kwake na kujitupa kitandani mzima mzima na kulala. Leo ndani ya chumba fulani cha siri kuna kikao kizito kati ya Morgan na kundi lake la kimafia. Na kwenye kikao hiki kulikuwa kuna mawasiliano moja kwa moja kutoka pande zote za dunia kwenye nchi ambazo kulikuwa na wanachama wao. Jamani, hali halisi nadhani mmeiona wenyewe namna tulivyobanwa kwenye biashara yetu ya picha chafu baada ya umoja wa kutetea haki za wanawake duniani kuwasiliana na makampuni yote ya software kufunga online channel zote zinazoonyesha video zetu, pamoja na makampuni yote ya babu kamera kufungiwa pia. Morgan alikuwa anafafanulia hali halisi ilivyokuwa inaendelea katika biashara yao. Lakini bosi, haoni kama software operator wetu wanatakiwa kufanya uchunguzi, maana hawa watakuwa walitoa siri zetu kwa wahusika wa hizi movement. Alikuwa ni Alfani kutoka Pakistani akiongea kupitia mtandao wa Skype. Mimi naungana na Alfani kwenye hili. Kwa nini iwe ghafla kiasi hiki bosi? Sharon kutoka Mombasa naye alikazia kupitia mtandao wake wa Skype pia. Jamani, si mmesikia wenzetu walivyosema eh? Morgan aliwauliza wenzake ndani ya chumba kile. Tumesikia, lakini mimi nadhani kabla ya hatua yoyote kuchukuliwa, nadhani tupange mkakati wa kumnasa Jessica na wenzake.
Nikiangalia nafikiri ndio kundi tishio kwetu, japo hawajafanya lolote tangu watoe katika jiji la Washington. Alidi alitoa mawazo yake na nini kifanyike katika kukabiliana na maadui zao. Pia tusijisahau, nafikiri mnamkumbuka yule mwanamke Mkenya aliyekuwa kule kwenye Port Love yetu kule Uganda na baadaye kutoroka kukimbilia Marekani. Hapa hapa zinasemekana kwamba ana ushirikiano mkubwa sana baba yangu mzee Mr. James Maxwell. Nadhani mnamkumbuka Madam Caroline pia, si mtu mzuri sana, tuwe ni makini naye. Morgan naye alionyesha hofu yake kwa Madam Caroline. Wakiwa busy na kikao, mara simu ya Morgan iliita. Na alivyoangalia namba ya mpigaji hakuwa mwingine bali alikuwa ni baba yake Mr. James Maxwell. Una shida gani we mzee lakini? Nisikilize we mtoto usiyekuwa na adabu kwa mzazi wako. Kundi langu limevunjika na wote wameungana kunifesi mimi. Na tayari jana walifika hapa wakiwa wamempiga sana kijana wangu na kumlisha sumu. Kijana huyu amepoteza maisha hapa hapa kwangu na alikuwa na ujumbe mzito sana kutoka kwa maadui wangu. Amesema kundi limeongezeka, kwani kuna kundi ambalo lilikuwa linakutaka wewe kupitia mimi. Sasa jidai mjuaji sana, utafia mikononi mwao kenge wewe, alisema Mr. James. Unasemaje wewe mzee? Morgan kama hakuelewa alichokuwa anaambiwa na baba yake. Ikabidi amuulize tena James, lakini alikuwa tayari ameshachelewa kwani Mr. James alikata simu. Jamani, hali ni tete. Inavyoonekana kundi limeshafahamu nyumba ya mzee wangu na linanitaka mimi kwa namna yoyote ile. Ila nahisi huyu si mwingine atakuwa ni Jessica. Na kama muungano na yule mtoto wa balozi wa Tanzania mstaafu katika awamu ya kwanza, mzee Joachim Jackson aitwaye Pamela, ni shida sana, maana baada tu ya kumbaka kwa zamu na video zake kuhuzika vilivyo, aliahidi kwamba atarudi tena kivingine. Na kama tunavyomjua huyu mwanamke ni hatari sana katika kutengeneza device. Boss, mimi nina wazo hapa. Cantona aliombwa kusikilizwa. Wazo gani hilo Cantona? Hebu naomba tueleze. Okay, mimi ninaomba tuhame eneo hili kimya kimya, tujipange upya. Ni kweli kabisa, lakini tutahama mpaka lini? Morgan aliuliza. Kumbuka, hiki ni kizazi cha teknolojia. Huwezi jua na inawezekana tukawa tayari tunafuatiliwa bila kujua. Cantona aliendelea kusisitiza hofu yake, lakini wakiwa bado wanajadili kipi kifanyike ili kujinasua na sekeseke hili, mara kuna ujumbe uliingia kwenye simu ya Morgan, lakini mtumaji akaonyesha utambulisho wake. Morgan, tupo kila kona, hivyo usijidanganye kutoroka, na safari hii wewe na baba yako mko mikononi mwetu, na muda si mrefu tutakuwa na mama yako mpenzi. Morgan alisoma ule ujumbe mara mbili mbili na kisha kumrushia simu Cantona. Ulichosoma uko sahihi kabisa. Au hapo tayari umeshajua mipango yetu. Morgan alishachanganyikiwa kabisa kutokana na ujumbe ulioingia. Ninyi mtaka kutuharibia jana kabisa. Kwa nini mkamatwe kienyeji yenyeji namna ile wakati nawaaminia makamanda wangu? Jessica alikuwa akiwasema wakina Mashaka na Chris. Madam, hata sisi hatujui kilichotokea, maana tulishukia tu tumewekwa mtukati. Chris ajitetea. Hamna lolote, mlikamatwa kizembe sana watu wangu. Rose naye alishindilia dongo la utani. Hebu tuachane na mambo hayo. Yote kwa yote tuangalie suala la jamaa tulioweka mtukati. Ellen alikumbusha suala ambalo lilikuwa mbele yao. Ni kweli kabisa, Hasa wakina Morgan na hisi leo hawalali kabisa, maana kwa mkala tuliowachimba, itakuwa noma. Pamela aliongea huku akicheka. Muhimu ni kuangalia kesho tutaanza na jambo lipi watu wangu. Mashaka aliwataka waangalie ni kipi cha kuanza nacho ili wasiweze kupoteza maboya kama walivyochemka kwa baadhi ya mipango yao ya awali. Mimi nafikiri leo tucheze kwanza karata ili kuweka akili sawa, then mambo mengine yafuate baadaye, au mnasemaje? Jessica alitoa pendekezo kwa wenzake. Fanyeni hivyo, ila mimi ngoja nifuatilie nyumba ya Mr. James ili nijue ni kitu gani ambacho kinaendelea. Pamela aliwataka wenzake waendelee kucheza karata wakati yeye akiendelea kuchunguza nyumba ya Mr. James. Hivi jamani, wale jamaa wawili tuwafanyaje? Chris aliwauliza wenzake juu ya Mzee Ngingo na Nakayoko. Na hao ndio watatupotezea muda, maana wanaonekana ni watata sana kupita wale wengine. Maana hao wengine tumeingia mpaka kwenye majumba yao bila hata kutushtukia. Lazela alionyesha wasiwasi wake kwa kina Nakayoko. Naam. Huu ni mwisho wa sehemu ya 10. Naomba ungana nami katika sehemu ambayo inayofuata ili kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiliendelea. Usiache kufuatilia simulizi hii ambayo imetungwa na Sultani Uwezo. Na mimi msimuliaji wako naitwa Victor Dismas. Niseme asante kwa kunisikiliza. Bye bye. Tukutane katika sehemu ya 11.